Qul falillahi alhujjatu albaligha, waambie ni Allah ndiye mwenye hoja za kukinaisha. Hoja sahihi ni za Allah. Kwa hiyo chukueni hoja za Allah mujengee maneno yenu, sio hoja za kiakili. Falau shaa lahadakum ajma'in, kama angetaka Allah atumie nguvu yake angekuongoeni nyote, maanake mngelinyooka, mngeamini lazima, na Allah hakutaka kuwalazimisha. Mko huru na mna khiari. Ukichagua kheri inawezekana, na ukichagua shari inawezekana. Qul lahum, waambie ewe Muhammad, in lam takun lakum hujjatun, kama nyinyi hamna hoja ya kuthibitisha maneno yenu, falillahi alhujjatu albayyinatu alwadiha, Allah ndiye mwenye hoja zinazotosheleza, ziko wazi hoja zake. Allati, hoja ambazo balaghat ghayatu dhuhuri wal iqna, hoja za Allah zimefikia upeo wa juu wa kudhihiri, zinaonekana na zinakinaisha moyoni. Ukisikiliza Allah anapojenga hoja, moyo wako unafahamu. Hata uwe mpinzani unafahamu hapa pamesemwa maneno. Falau shaa lahadakum ila al-imani ajmain, kama Allah angetaka atumie uwezo wake angekuongozeni nyote mkawa waumini wazuri, mungemuelewa tu. Walakinahu taala, lakini yeye Allah mtukufu, taraka lilkhalqi amra likhtiyari, amewaachia viumbe wake suala la chaguo. Kuna multiple choice kwenye mtihani wenu. Allah mwenyewe mtukufu taraka lilkhalqi, amewaachia viumbe amra likhtiyari, jambo la kuchagua. Wewe mwenyewe ukichagua dunia inawezekana, ukisema ninachagua akhera inawezekana, na ushapewa sifa za kila mmoja katika hayo mawili. Dunia tamu na inahadaa, akhera ni ngumu, mambo yake ni mazito kidogo. Huffat ala nari almakarihi, huffat ala nari ashahawati, moto upo lakini umezungushiwa vivutio huku nje. Kila utakaloliona wewe raha, akili yako inapenda, tahadhari nalo sana, pengine linakupelekea motoni. Huffati naru bishahawati, moto umezungushiwa matamanio, vivutio, vikorombwezo. Wa huffatil jannatu bil makarihi, na pepo ipo nzuri lakini imezungushiwa mambo ya karaha. Zikikuudhi karaha za nje zitakuzuia usifike huko ndani unakokusudiwa. Kwa hiyo wewe utashindwa kwenda peponi kwa sababu ya karaha. Swali, toa zaka, toa sadaka, usidhulumu. Unayaona haya mambo ya usumbufu mabaya, unayachukia, lakini ndio ya kukupeleka peponi. Lakini motoni, usizini, usiibe, usidhulumu. Wanasema haya si ndio yanayotuweka mjini, siachi mimi. Kwa hiyo itakuwa kudhulumu, kusema uongo, kuzini, kuiba, kustarehe, kufanyeje, ndo mtihani. Ushaambiwa huko kubaya, lakini ili upimwe kama umefahamu somo, umepewa matamanio. Vya matamanio vikawekwa huku kubaya, ukiendekeza huku unatokezea kule kusikotakiwa. Huku kuzuri, jitume, jipinde, ufike huko, ndo utakapata manufaa. Unasema huku nje hali hii, mbona usumbufu, mbona maudhi, huko ndani ndo ninayohadithiwa yako kweli. Basi mimi siamini. Hapa ndipo unapopimwa, uko huru na una khiari. Lakini haya ni maisha ya mpito, na sote tuna uhakika tutaondoka. Maisha ya uhakika yasiyokuwa na mwisho yako baada ya kuondoka hapa, lakini ya huko yanatengenezwa hapa, na watu watahiniwa, wameachwa huru na wamepewa khiari. Taraka Allahu ta'ala lilkhalqi, Allah mtukufu amewaachia viumbe wake amra likhtiyari, suala la chaguo, wana khiari yao wenyewe, fil imani wal kufr, Wachague imani au kufuru. Liyatimma taklif, ili ile taklifu aliyowapa itimie. Nani atafahamu somo na nani hatofahamu, ndo mnapimwa hapo. Sasa wewe ukiona duniani umefika, ung'ang'anie dunia, we umefeli somo. Dunia ikisha, kila kitu chako kimeharibika. Dunia yenyewe unaiacha au itakuacha, whatever the case may be. Unaiacha dunia au dunia inakuacha, halafu unakokwenda huna mafanikio yoyote. Lakini kama una akili, kitu chochote chenye manufaa huwa kina usumbufu. Jisumbue hapa, jipinde, utengeneze akhera yako kama una akili. Tumeachiwa suala la ikhtiyari. Aya ifuatayo anasema Allah, waqul ni mfano, aya hii ni mfano wa aya iliyoko katika Suratul Kahfi aya 29 sura ya 18. Allah amesema waqulil haqqu min rabbikum, ewe mtume waambie watu ninayokuambieni haya ndiyo haki kutoka kwa Mola wenu muumba wenu. Lakini kwa sababu mpo katika mtihani na mmeachwa huru na mna khiari, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakayetaka aamini, akiamini faida ya imani inarudi kwake mwenyewe. Waman shaa falyakfur, atakayetaka tofauti na akatae, lakini na matokeo ya kukataa kwake yanarudi kwake yeye mwenyewe. Yakatajwa matokeo huko mbele, inna a'tadna lidhalimina nara, watakaodhulumu nafsi zao kwa kuchagua dunia na wakaikataa imani, tumewaandalia moto. Starehe kadiri utakavyostarehe, siku ukiondoka duniani wewe ni mtu wa motoni, na wakati wa sakaratul mauti unaonyeshwa matokeo yako. Tamata bikufrika qalila, duniani unaambiwa starehe kwenye maisha yako ya ukafiri ndani ya muda mdogo tu wa maisha ya dunia. Innaka min ashabi nari, matokeo yako ya kustarehe duniani wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Hivi ndivyo ambavyo Allah kaamua kuwapa waja aliyowakirimu na akawapa akili, kaamua awape mtihani namna hivyo. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha. Huko nyuma tunakotokea kuna masala ya ada ya Waarabu waliokuwa wanajiwekea nidhamu ya maisha, wanaharamisha wanavyotaka wenyewe kuharamisha na wanahalalisha wanavyotaka wenyewe kuhalalisha. Na suala la kuharamisha na kuhalalisha ni la Allah, hawajaachiwa viumbe. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu au leteni vithibitisho vya ushahidi. Alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, mashahidi watakaothibitisha ushahidi wa kuwa Allah hivi mlivyoharamisha nyinyi na yeye kaharamisha. Mumeharamisha nyinyi kwa sababu yeye kaharamisha. Thibitisheni, leteni ushahidi. Ai, maana yake qul lahum ya Muhammadu, ewe Muhammad waambie watu wako, uhdhuru li, nileteeni, nihudhurishieni mbele yangu, man yashhadu lakum, atakayetoa ushahidi upande wenu, atakayetoa ushahidi wa kutetea hoja zenu, ala sihhati ma tazumuna anna Allah ta'ala harrama hadhihi al-ashya. Leteni mashahidi wenu ambao ushahidi wao unakubalika, watakaothibitisha usahihi wa hivi vitu mnavyodai Allah ameharamisha. Allati, vitu ambavyo tadaunaha min albahira wasaiba wa ghairihima, vitu kama mnavyodai kwenye istilahati zenu, kuna bahira, wasila, hamu, saiba na vinginevyo. Hebu leteni ushahidi kwamba Allah kashiriki kwenye kuharamisha vitu hivi. Fa in shahidu, kuwa makini. Lakini Mtume, kama wataleta ushahidi wao, usije ukasema kumbe jamaa wanao ushahidi, kumbe wanazo hoja.
Fa in shahidu, kama watakuletea ushahidi, fala tashhad maahum, usiukubali pamoja nao ushahidi wao. Ushahidi wao waachie wenyewe. Ushahidi wako wewe ni kile ninachokuletea mimi, changu ni sahihi zaidi, mimi ndo ninayejua kila kitu. Ai, maana yake fa in hadaru, kama watahudhurisha ushahidi, wakadhabu fi shahadatihim, wakaleta ushahidi wao wa uongo. Kadhabu, wakisema uongo, fi shahadatihim, katika huo ushahidi wao. Wazawaru, wakaleta na udanganyifu. Zuran ni uongo vile vile. Fala tashhad bimithli shahadatihim, wewe usizikubali shahada zao. Wakileta ushahidi wao, vithibitisho vyao, wewe usivikubali. Wala tusaddiquhum, wala usiwasadiki. Fa innahu kadhibun bahtun, watakachokileta chochote kitakuwa ni uongo tu, uongo mtupu. Wala tatabi ahwaa alladhina kadhabu biayatina, usifuate rai za akili za watu ambao aya zetu wanazikadhibisha. Na dunia imejaa watu wanaitwa wasomi, wana akili, akili zao zina uwezo wa kuzituma na akili za watu wengine. Ukafanyiwa jambo, akili yako ikawa kwenye hilo jambo saa zote, mpaka ukamsahau Mungu wako, mpaka ukavisahau vyenye thamani vya kukupatia thawabu, kwa sababu unafuata akili ya mtu. Wanakutumia tu magemu kwenye simu saa zote. Kwa hiyo kila wakati mtu kapumbaa tu kwenye gari, kwenye wapi, ta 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 ta. Akili ya mtu inakupotezea wewe muda, inakubloki kwenye kufanya mambo yenye maana. Sasa wakikuletea ushahidi, wewe achana na ushahidi wao. Hawana ushahidi, ila utakuwa ni uongo tu. Usiukubali ushahidi wao. Wala tatabi ahwa almukadhibin, usifuate matamanio, yani akili za watu waongo. Mukadhibina biayati rahmani, watu wanaozikadhibisha aya za Allah mwingi wa rehema. Alladhina, watu hawa ni watu ambao la yusaddiquna bil akhirah, akhira hawaamini kuwa ipo, walichokiona wao ni dunia tu. Kwa hiyo na wewe wanataka uishi kwa kuthamini hii dunia tu, uone hakuna chengine kinachofuata. Kama hujui kuna chengine, hutojituma kukitafuta hicho kingine. Kwa hiyo wao wamebezi na hapa na wanakutaka na wewe ubezi na dunia yako tu basi. Waddu lau takfuruna kama kafaru, hawa watu wanatamani lau nyote na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru, fatakununa sawaa, muwe sawa tu, wanakoenda na nyinyi muende huko huko. Sasa kama nyinyi mna akili, mujue chaguo bora. Hivi vitu ni viwili, mjue cha kuchagua. Mkiona duniani ndo mmefika na hawa ndo wanaona hivyo, mtakuwa pamoja nao. Lakini kama mnafahamu mkiondoka hapa kuna mengine yanafuata, na hapa ndipo yanapotayarishwa. Tumieni time yenu vizuri kutayarisha hayo maisha yenyewe ya uhakika. Wa hum birabbihim yaadilun, msifuate watu ambao aya wanazikadhibisha, hawaamini kuwa kuna maisha ya akhera, na Mola wao wanapingana naye. Hawaamini hata kama yupo aliyewaumba. Wanategemea akili zao na elimu zao za vyuo vikuu zinatosha. Wahum yushirikuna billahi ghairahu, wametafuta miungu mingine badala ya Allah wa kweli. Hiyo ndo wanaithamini kuliko yule Mola wenyewe anayepaswa kuabudiwa. Ndo hiyo adlu walioifanya, adalu anillahi ila al-awthani, wamemwacha kumwabudu Mola wa kweli aliyewaumba, wakathamini masanamu yao, wakapigana vita kuyalinda masanamu. Fayabuduna al-awthana, badala ya kumwabudu Mola aliyewaumba wanaabudu masanamu. Alafu nyinyi muwasikilize wenye kuabudu masanamu, wanatamani na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru, muwe sawa tu, muende kumoja. Kwa hiyo binadamu kaachwa huru na ana khiari yake. Hivi vitu ni viwili viwili, akikosea kuchagua Gharama ya kukosea kwake itakuwa inamrejea yeye mwenyewe. Akijua kuchagua, faida ya kuchagua kwake kitu bora na sahihi ataipata mwenyewe. Lakini Allah hamlazimishi mtu hapa duniani. La ikraha fi dini. Kasema Allah, sitaki patumike nguvu kuwalazimisha watu, lazima wakitaka wasitake waamini, kwa sababu nimewaacha huru, nimewapa khiari baada ya kuwapa vipawa. Wana akili na wanajua zuri na baya. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotofu vitu viko tofauti, kila mtu anajua uongofu uko huku na upotofu uko huku. Anayechagua upotofu ana sababu zake, mwachie, usimlazimishe kuachana na alichokipenda. Faman yu'min faman yakfur bitaghut, atakayevikufuru vitu vipotoshi visivyokubalika na Allah, wa yu'min billahi, yeye mwenyewe akaamua kumwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo kashikilia kishiko imara, la mfisama laha, hakivunjiki. Kama kashika mahala hapavunjiki, basi popote atakapoburuzwa ataenda nacho, hakimtoi. Iman wal amal. Kama hakuridhika na hilo mtu atachagua dunia yake, aangalie hatima ya mambo yake itakavyokuwa. Qul, sema ewe Mtume, taalau atlu ma harrama rabbukum alaikum, kama hamuyajui ya haramu njoni nikusomeeni. Anaambiwa Mtume, qul, sema, waambie watu wako, kama hamuyajui ya haramu, taalau, hebu njoni, tegeni sikio, nisikilizeni kwa umakini. Atlu, nikusomeeni, ma harrama rabbukum alaikum, mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Kama hamuyajui ya haramu, njoni nikusomeeni yaliyo ya haramu. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, Mola wenu aliyewaumba amewaharamishia kumshirikisha yeye na chochote. Yani sanamu ukalifanya ndo kama Mungu, jiwe au mti au dhahabu au fedha, vitu mmeumbiwa nyie kwa matumizi yenu, nyie ndo mvifanye miungu. Hili ni haramu, amelikataa Mola wenu. Wabilwalidaini ihsana. Jengine aliloharamisha Allah ni kuwaasi wazazi wawili.